Harmonize anaonekana anatoa ngoma sana kuliko any of you wa Konde Gang. Kwa nini?
Unajua kila msanii ana strategies zake. So pengine hizo ndo strategies zake ambazo yeye amepanga, hatuwezi tukafanana. So kwa upande wake akiwa kama CEO, akiwa kama msanii mwenzetu pia wa Konde Gang, ukiachana na CEO yuko sawa kwa sababu hiyo ni moja ya strategy yake. So hawezi kubadilisha yani. Huo ndo mwendo wake. Yeah.
Lakini pia imeonekana pia Harmonize anampigania sana Ibraah pamoja na Anjella. Nyinyi wengine kama mmekaa kando, yani kama by the way. Oh, unaiona kweli kama hiyo kitu ipo eh?
Sijui, sidhani kwa sababu naweza nikasema kwamba mimi naona kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa. Hawezi kuwapigania wasanii wawili peke yao wakati hata sisi pia ni wasanii wake na anawekeza pesa. Unajua, kumbuka kwamba anaweka pesa. Sasa hawezi mtu akaweka pesa nyingi, sio pesa tu, pesa nyingi afu akachukulia poa biashara yake. Hapana. Mimi nafikiri unajua Konde Gang sisi tuna system zetu yani tofauti na watu wengine. So as a CEO yule ni moja ya utaratibu, ana vitu vyake mwenyewe ambavyo anavifanya anajua, kwa sababu tayari ushasema ni CEO ndio kiongozi. Sasa kiongozi hawezi kukosea kwa sababu yeye ndo anaweka pesa na pesa ni nyingi anazoziweka. So
Anjella ameonekana ni msanii ambaye kidogo ukizungumzia kwenye label, Harmonize amekuwa akimsupport sana Sarafina kuliko Anjella, especially Zuchu pia amekuwa ni msanii kupitia WCB, mwanamke ambaye anajitahidi sana. Tatizo ni Anjella mwenyewe kwamba ni mzito ama tatizo ni lebo ambayo inamsimamia, kwa sababu ameonekana ni msanii wa kike kutokea kwenye lebo kubwa ya pili ya muziki. Ameonekana yuko nyuma, sio kama Zuchu, sio kama Sarafina ambao pia wengine hawana lebo kabisa. Tatizo liko wapi hapo?
CEO wa Konde Gang ni taratibu yake kusapoti vipaji tofauti tofauti. Anjella ni msanii wake na anamsapoti sana pia. Na tusiwe wanafiki, Anjella sasa hivi ni msanii mkubwa, sio uongo. Hamna asiyemjua Anjella, hamna asiyejua nyimbo za Anjella. Kusapoti wasanii wengine wa kike, let's say kama anavyomsupport sometimes Sarafina ni kawaida, ni kawaida kwa sababu mbona huu msanii wake anamsupport zaidi anavyomsupport Sarafina. Yeah, kwa hiyo mimi nafikiri sometimes ni upendo tu, kusupport wasanii wengine tofauti tofauti ni upendo. Wasanii wa Konde Gang kwanza sasa hivi washakuwa wakubwa. Ya, Anjella ni msanii mkubwa, Ibraah msanii mkubwa, Chidi msanii mkubwa, Killy msanii mkubwa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulipokuwa sio ambavyo tupo sasa hivi. Tunazidi kusonga mbele na kila kitu kipo sawa, yeah.